Wanahabari, ni wasalimu wote kwa jina la Yesu. Mbele yenu ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 2020. Nimekuja tena mbele yenu kama nilivyokuja mwaka 2018, nikarudia tena 2019 na mwisho nikaja tena mbele yenu mwaka 2020 mwezi wa 5 tarehe 20 juu ya unabii niliokuwa na utoa kwa vyama vya upinzani. Mungu alinipa utumishi, akanituma kuwapasha habari wapinzani wa vyama pinzani vya siasa mambo ambayo yatawapata. Hakuna siyajua. Nilitoa unabii kwa hali na mali, kwa kadiri Mungu alivyokuwa amenituma. Hata kabla ya Tundu Lissu hajashambuliwa na kupigwa risasi na wasiojulikana, nilizungumza unabii ule na nikamwambia Mbowe kwamba Mungu amenituma, kanipa unabii 1 2 3, lakini Mbowe hakunisikiliza. Nikaendelea na nikaendelea na nikaendelea kutoa unabii, lakini ndugu zangu wapinzani walikataa kunisikiliza, hata kunipa nafasi ya kuniita na kuhoji unabii huu unaotupatia maana yake ni nini? Hebu tuambie, Mungu amepanga nini au Mungu amekuonyesha nini? Wapinzani wote walikaa kimya, walinitukana, walinibeza, wakiukataa unabii wangu. Na unabii wa mwisho, kama mnakumbuka, ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020, niliyosema ya kwamba Mheshimiwa Mbowe atashambuliwa, na nikazungumza ya kwamba Zitto Kabwe atapata ajali, si mnakumbuka? Lakini yote watu hawakuweza kunielewa wala kuniita. Nikasubiri wanipe nafasi. Walipofanya mkutano Mlimani City, labda ataniita na mimi, kwa kuwa ni mchungaji, ni nabii ambaye mara nyingi nimekuwa nikitabiri sio mazuri, ni mabaya juu yao, kwa kadiri Mungu anavyonionyesha. Walinikataa. Ndugu zangu wa Tanzania, tukizungumzia habari ya unabii ni taarifa. Kama ni mabaya, Mungu amekusudia kukupa taarifa ili uzichukue uzifanyie kazi. Lakini walikataa kunisikiliza, walinidharau, wakanibeza, wakafanya yote. Nikasema Mungu libarikiwe. Ndipo Mungu akaamua kuniambia sasa yale mema aliyokusudia kuwapa wapinzani kwenye nchi hii akayageuza. Mungu akanituma kwenda Chama cha Mapinduzi CCM kuwatabiria mambo ambayo yatakuwako kwenye uchaguzi 2020. Ndipo Mungu akaniambia kwamba baadhi ya majimbo ya wagombea watashinda kwa kishindo. Kama mnakumbuka mwaka juzi 2019 na 18 tulitabiri hapa, na unabii Mungu akinipatia songee chumbani kwangu naita vyombo vya habari kama hivi ndio natabiri. Si mnakumbuka jamani, waandishi wa habari? Sasa leo tunakumbushana unabii. Nilimwambia Mbowe asigombee Hai, si mnakumbuka? Kwa sababu jimbo la Hai si la kwake. Si mnakumbuka Tanzania? Nikamwambia kwa machozi, Mungu ameniambia usiende kugombea Hai kwa maana jimbo si la kwako tena. Mheshimiwa Mbowe alidharau. Nikamwambia Zitto Kabwe asiende kugombea Kigoma. Waandishi wa habari, mnakumbuka unabii uliutolea hapa hapa kwenye ofisi yetu hapa hapa mbele ya vyombo vya habari. Hakunisikia. Nikamwambia mchungaji Msigwa asiende ugombea tena Iringa kwa sababu ataibika. Na niliwaambia kwamba vyama vya upinzani Dar es Salaam hapa hakuna hata kimoja ambacho Ya kuombea uchaguzi, sinakumbuka wakasema kwamba wataombea pale uwanja wa nini pale Sinza. Nikaliambia jeshi la polisi baada ya Mungu kunipa ufunuo kwamba hayo maombi ni bandia, wamekusudia kutenda maovu siku ya maombi hayo, ili onekana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imefanya mambo kama yale. Mungu alipopa unabii, jeshi la polisi nilieleza, ashukuriwe Mungu wa mbinguni, vyombo vya ulinzi na usalama havipuuzii taarifa, iwe ni ya kiroho au ni ya kimwili, walifanyia kazi. Lakini baadaye nikajiuliza, wapinzani wanaomba kufanya nini? Kongamano la kuombea uchaguzi. Kwa nini wasingechagua siku moja ya kampeni yao wakaitenga ikawa ni siku ya maombi? Kwa nini waliamua kufanya maombi nje ya ratiba ya uchaguzi wa kampeni zao? Kuna jambo baya ilipangwa. Lakini baadaye nikawaambia Watanzania, tuilinde amani ya Tanzania. Tanzania tumepewa amani. Tanzania tumepewa amani. Kuna tofauti ya amani na imani. Imani yangu kuna watu wengine hawasaidii chochote wala hawataki kusikia, na mimi kuna imani za watu wengine hazinisaidii chochote na pia sitaki kusikia. Lakini imani, amani anahitaji kila mtu. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania kuilinda amani yetu. Kuna watu wakasimama wakaanza kuhubiri maandamano, si mnakumbuka? Baada ya uchaguzi, uchaguzi wetu ulifanyika kwa amani, kwa utulivu, kwa furaha na kwa shangwe kabisa, si mnakumbuka? Hakuna Mtanzania aliyesukumwa, aliyekanyagwa, aliyeshambuliwa kwenye uchaguzi. Tarehe 28 kadi ya amani. Baada ya hapo wakainuka baadhi ya wanasiasa akiwepo Mbowe, Zitto Kabwe, Tundu Lissu, wakaanza kuhamasisha maandamano nchi nzima. Wakasema tarehe 2 Watanzania tuandamane kwa ajili yao. Nikajiuliza, wakati bunge lilipofikia kikomo, si mnakumbuka, walilipwa pesa nyingi sana, milioni 250, si mnakumbuka, milioni 250. Kwa nini walivyopokea mafao yao hawakutuita? Jamani wa Tanzania, tumepokea mafao, njoni tugawane, njoni tule, njoni tunywe. Leo wameshindwa uchaguzi, wanatushurutisha tukaandamana. Yaani tukaandamane kwa ajili ya chakula cha mtu wa familia yake. Inakuja akili. Tujiulize, wanatuita tuandamane eti kwa sababu ameshindwa, tuache kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu, tukaandamane kwa ajili ya watu wawili. Vyama 9 vimekubaliana na uchaguzi kwamba ulikuwa ni wa haki. Vyama viwili tu, ACT Wazalendo pamoja na Chadema, hao ndio wanaonewa. Lakini nilionya mbele, niliwaambia usigombee, hawakunielewa. Niliwaambia kwa machozi, hawakunielewa. Leo tukaandamane kwa ajili yao. Inakuja akili. Niwaambie Watanzania na niwaonye, msisubutu kuandamana. Lakini alipotangaza maandamano, Mungu akaniambia, si ninakumbuka pia waandishi wa habari, nikatoa tena unabii kwamba kuna uhalifu umepangwa kufanywa na hawa wanasiasa wa vyama pinzani baadhi yao, si niliwaambia? Nikaambia vyombo vya ulinzi na usalama vya makini, kuna jambo baya Mungu amenifunulia. Wapinzani baadhi yao wamekusudia kuondoa amani ya nchi hii, si mnakumbuka? Kuleta mshtuko, taharuki na uchochezi, si mnakumbuka? Msoni amini, tumesikia leo Mbowe wamekamatwa, Zitto wamekamatwa kwa mipango ambayo waliipanga ili kulipua baadhi ya mashairi na maeneo mbalimbali. Si mnaelewa? Watu wa kama tungewapa nchi wangetufanyaje? Kule Zanzibar ACT Wazalendo katibu amekamatwa na grupu la wahuni wakiwa na mabomu kwenye hoteli, watu 32 chumba kimoja, wakipanga mikakati ya kufanya ugaidi Zanzibar. Si mnaona? Kwa kweli Watanzania niwapongeze kwa kusikia unabii wangu na kwa kusikia sauti ya Mungu ya kuacha kuwachagua wapinzani. Kweli kabisa. Si tumeona leo? Kwani Mbowe yuko wapi? Si yuko ndani? Nilimwambia Mbowe usiende kugombea,